Mwalimu ametaja kikosi, lakini kuna baadhi ya malalamiko ya watu wakisema kwamba wachezaji fulani na fulani wameachwa. Kwa upande wako wewe unalionaje hili?
Kweli kweli nimeona, nimepita kwenye mitandao nikiangalia comment. Unajua Watanzania sasa hivi wana ueledi mkubwa wa mpira, especially kwenye hizi timu zao kubwa na timu ya taifa. Lakini tuniseme shortly ni kwamba mwalimu ameendana na filosofia yake, mwalimu ana falsafa yake. Kwa hiyo mwalimu kutokana na falsafa yake na amejaribu kuwaangalia wachezaji ambao wana fit kwenye falsafa yake. Unajua watu wanaweza wakazungumzia wakamzungumzia mwalimu kwa vile ambavyo wanawaona wachezaji uwanjani, lakini je, yule mchezaji anaendana na mfumo wa mwalimu? Kwa hiyo mwalimu anaona labda mchezaji huyu haendani na mfumo wangu mimi kwa sasa hivi, labda hapa hadi hapo baadaye atakapojirekebisha au hapa baadaye atakapoongeza performance yake.
Unafikiri Ibrahim Ajibu afiti mfumo wa mwalimu?
Siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja kwa sababu sio sehemu yangu ya kuzungumza according to utaratibu wa sisi makocha tuliojiwekea, lakini niseme Ibrahim ni mchezaji mzuri, amekuwa amecheza vizuri, anafanya vizuri kwenye klabu yake ya Yanga, lakini tunapokuja kwenye majukumu ya taifa inahitaji 100% kujitoa kwa 100%. Maybe mwalimu hajaona 100% kwa upande wa mchezaji huyo ambayo umemention, lakini niseme tu ukweli kwamba mwalimu ana falsafa yake, ana mfumo wake ambao ana aina ya wachezaji ambao wataingia kwenye falsafa ya mwalimu. Kwa hiyo mimi nafikiri tu Watanzania wote tumsupport kwa sababu yeye tumeshampa majukumu, tumsupport. Then tutakapokuja kupata ndivyo sivyo, hapo tunaweza sasa tukaanza kujaji au kuanza kuzunguka naye mezani na kuzungumza naye. Lakini mimi nafikiri mwalimu yeye ni msikivu, amekuwa msikivu positively, amekuwa akisikia ushauri wa watu wengi na amekuwa akiyafanyia kazi maoni ya Watanzania. Kwa hiyo mimi naamini so far anaweza akawa selection yake inaweza ikaendana na mazingira ya mechi inayokuja mbele yetu.
Wewe ni kocha, unakipa asilimia ngapi kikosi hiki cha Taifa Stars?
Sina shaka this time zamu yetu, sina shaka kwa nyali zetu kwenye uwanja wa Mkapa, sina shaka nacho, isipokuwa tu ni la mwisho ni wachezaji wao wenyewe wachezaji kuamua kama tunakwenda Egypt au tunabaki. At the end of the day mimi nasema jukumu litabakia kuwa on the pitch.
Tunatoboa.
Sisi tutasema mengi, tutapiga kelele, tutashangilia, tutatoa maoni, tutaandika kila kitu. Mwalimu atataja listi yake, lakini at the end of the day no matter nani yupo, no matter nani hayupo, mimi nasema wachezaji ambao hawakupata bahati ya kuingia kwenye kikosi cha mwalimu wawe pamoja na wenzao ambao wameingia kwenye kikosi kwa ushauri, kwa kuweza kuhamasisha. Sisi Watanzania tuko tayari kuhamasisha, lakini at the end of the day ni kwamba wale waliopata fursa ya kuwepo ndani ya uwanja siku ya mechi wanatakiwa wajue wataifanyia nini taifa la Watanzania hawa milioni 50 ambao wapo nyuma yao.
La mwisho, ingetokea kama kocha angekuomba ushauri kati ya wachezaji ambao amewaacha, unafikiri nani ungemwambia anafaa katika kikosi chake?
Mimi najua tatizo ni kwamba nitarudi kule kule kwangu mimi wapo wachezaji wengi, naweza nikataja wachezaji wote 10 na wengi wapo, sio hao tu na wewe wanaocheza timu kubwa, lakini wapo wachezaji wanaocheza timu ndogo wana uwezo, wapo wachezaji wanacheza nje wana uwezo, lakini hawajapata bahati ya kumulikwa na mwalimu.
Kati ya hawa aliowaacha.
Kwa hiyo kikubwa naheshimu falsafa yake. Yeye ni mwalimu mkubwa mwenye vyeti vikubwa kuliko mimi, naheshimu falsafa yake, naheshimu uteuzi wake, lakini at the end of the day ni kwamba lazima niseme ukweli kama Mtanzania, ninachokisema namwombea tupate matokeo na tupate fursa au nafasi ya kwenda kucheza AFCON.
Asante sana.
Asante.
Takia kila la heri.
Asante sana.